Kwa jina naitwa Jerome Mwamsiku, kwa jina la kimchezo naitwa Kocha Guardiola, Joseph Guardiola.
Kwa nini kwanza umejiita Guardiola?
Mimi kwa sababu Guardiola nampenda sana, ufundishaji wake pamoja na mimi timu yangu Faludume naifundisha vizuri kama Papa Guardiola.
Okay. Hebu tuambie maendeleo ya timu yako.
Timu yangu mwaka jana nilichukua kikombe cha Diwani Cup kata hii ya Ruiwa, nikawa bingwa. Nikapata pesa taslim 300,000 ambapo nilisaminishwa kuwa za mshindi. Mwaka huu Ngerera Cup nimechukua ushindi wa pili.
Lakini vipi hali ya michezo hasa kwenye kata yenu?
Hali ya mchezo kata yetu ni ngumu kidogo, tunatumia hivyo hivyo kibishi kwa sababu hatuna wafadhili zaidi. Kwa hiyo tunajitayarisha wenyewe mifuko yetu kwenda kusajili wachezaji mbalimbali watusaidie, na wachezaji wetu kidogo wana morali wa hali ya juu ya kucheza vizuri, tunajitahidi hivyo hivyo.
Kocha, lakini vipaji vipo au ndo hivyo mnababaisha?
Vipaji vipo sana kwenye timu ya Faludume, vijana ni wadogo dogo, hakuna sana mzee, ni vipaji viko vingi tu, vizuri tu.
Kwa hiyo mnatakiwa mfanyiwe nini ili kuhakikisha pengine mnafanya vizuri zaidi?
Ili tufanye vizuri, nataka tufanye vizuri zaidi kusudi tunataka tuwe na wafadhili wa kutusaidia vifaa vya michezo kama koni, kama nini tunapungukiwa navyo, vitu vingi vya mazoezi hatuna na vifaa zaidi, huduma ya madaktari, wachezaji kiumia tunapata shida kidogo, tunakuwa hatuna wafadhili wa kutusaidia vifaa hivyo. Ndio maana unakuta wachezaji wetu wanakuwa kidogo APS inakuwa haina morali zaidi.
Hebu tuzungumze kidogo ligi kuu Tanzania bara.
Ndio
Kwanza unaionaje msimu huu?
Ligi Kuu Tanzania Bara naiona inaendesha vizuri, na washukuru Azam TV kwa kuturushia moja kwa moja pamoja na uongozi wa TFF chini ya Rais Awai Zakaria. Pamoja mimi nimefurahi sana kwa sababu timu zetu za ligi kuu ni nzuri, hasa mimi ni mnazi mkubwa wa Simba Sport Club.
Lakini ushindani unaonaje?
Shindani ni mzuri, timu ndogo unaweza kuidhania si nzuri, na shindani mzuri ni mzuri, zote timu zinashindana ni nzuri.
Na unaonaje maana sasa hivi watu wanaingiza hela kwenye mpira, ufadhili. Unaona pengine umebadilisha kidogo ushindani kwenye timu?
Imebadilisha, nimeona imebadilisha sana sana. Timu ndogo kama Mbeya City hivi, Prison zimepandishwa sana, zinakuwa juu, Njombe Mji wanakuja juu, vile vile Azam, Stand United, Mbao, hasa Mbao imeleta sana ushindani mkubwa sana kwa vigogo. Tuna mpango kwa kuboresha, tutengeneze vizuri kusudi tutafute greda lisembue sembue, tuisawazishe kidogo matuta katikati, uwe uwanja mzuri kwenye pichi nzuri.
Lakini naona mmezungusha uzio, kwa nini mmefanya hivyo?
Uzio tulizungusha kwa ajili ya uchumi wa kuingiza kipato. Watu walikuwa wanaangalia tu hivi vibure bila uzio.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanajaa.
Wanajaa sana, wanaingia, wanajaa sana kila mechi.
Lakini sinaona kama hautoshi vile.
Uwanja hautoshi.
Kwa sababu ule uzio naona kama umezuia alafu watu nakuwa hawatoshi.
Ulikuwa unatosha, ulikuwa mdogo.
Okay, mtafanya nini sasa kuhakikisha kwamba
Tutapanua, tutatanua.
uwanja lakini wa shule
Ni wa shule ya msingi huyo.
mnashirikiana vizuri na shule?
Na mwalimu mkuu tunashirikiana vizuri na uongozi wa shule mzima.
Mimi ni Ibrahim Nasoro, kocha wa timu ya Ruiwa.
Kocha, hebu tuambie maendeleo ya timu yako.
Maendeleo ya timu yangu yanakwenda vizuri. Kwa kusema ukweli yanakwenda vizuri, ila isipokuwa kama nilivyonizungumzia kwamba sisi tunakosa wafadhili na hata viongozi ambayo wa michezo hawafuatilii sana kijijini. Kwa hiyo wanacheza kama kienyeji tu, ndio maana wanashindwa, hata ule utaalamu unakuwa upo. Hata sio wenyewe hapa tuna sio wazoefu kwamba tunakwenda kusomea ukocha, tunakuwa kama tunatumia uzoefu tu wa kuweza kwamba kufundisha kama kuangalia hapa michezo mingine. Kwa hiyo wataalamu kabisa wa michezo hawaji kijijini. Na kijijini kusema kweli kuna vipaji vikubwa sana, ila unashindwa tu muungano wa viongozi wa timu kama mkoani hapa pale. Kwa hiyo tunashindwa tu na kusema ukweli wafadhili hasa kitu kikubwa, kwa sababu mchezo siku hizi unaendeshwa kwa hela. Sasa sisi tunashindwa wafadhili hapa kijijini. Sisi sasa hivi tunachangishana tu mpaka tuuze mipunga, sisi tutachangishana. Sasa kwa kweli hali ya namna hii kwa kama mwaka huu ndio kutokana na hali ya hewa tumeshindwa kuziendesha. Tumecheza ndondo hapa kwa kweli kwa umaskini mkubwa sana. Lakini vijana hakika kabisa wanapenda sana michezo. Kama kutakuwepo wana michezo huku wilayani wanakuwa kuja kutazama hapa kwamba wanakwendaje vijana, vipaji wavitafute kwa nguvu zote. Wao utakuta kama Mbeya City ni vijana kutoka vijijini.
Wanakwenda pale ndio wanajaa pale kucheza. Lakini sasa kusema ukweli hawatutazami sisi vijijini kutazama vipaji. Na ndondo hii kidogo imesaidia. Na hata kuangalia sasa hivi vijana na TV inasaidia. Hasa unapochambua wewe pale, ukweli kabisa wanapata utaalamu, wanapata mwongozo, wanapata hamasa. Ndio maana vijana wanacheza, wanajaa kwenye michezo sasa hivi.